Students, we usually do it in 4 weeks.
Wanafunzi wangu hao Tunasoma kwa wiki 4 Agano Jipya.
4 weeks. But because it is our first time,
Kwa sababu ni mara yetu ya kwanza,
we will do it in 3 months.
Tutasoma kwa miezi 3 Agano Jipya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
And then as we do this, I will show you later how, in a few minutes' time.
Kwa dakika chache nitawaonyesha.
Sorry, I'm setting my clock. I've already used 5 minutes. I'm setting my time. Hallelujah.
Hallelujah.
And then I will come.
Nitakuja.
When I come back, you will see the transformation in your life.
Nitakaporudi, Tutaona mabadiliko kwenye maisha yetu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tell your neighbor, neighbor.
Mwambie jirani yako jirani.
Tell your neighbor, neighbor.
Mwambie jirani yako jirani.
Whatever is born of God,
Chochote kilichozaliwa na Mungu.
Whatever is born of God, Whatever is born of God, overcomes the world.
Chochote kilichozaliwa na Mungu. Chochote kilichozaliwa na Mungu Kinaushinda ulimwengu.
Whatever is born of God, Whatever is born of God, overcomes the world.
Chochote kilichozaliwa na Mungu. Chochote kilichozaliwa na Mungu Kinaushinda ulimwengu.
The Bible says in the book of John chapter 1, as many as received him, as many as received him, as many as received him, he gave them the right to become the children of God.
Biblia inasema Yohana sura ya kwanza, kama mlivyompokea, aliwapa haki Kuitwa wana wa Mungu.
And then the Bible says, they were not born of the will of man,
Na Biblia inasema hawakuzaliwa kwa mapenzi ya mwanadamu,
but they were born of God.
Lakini walizaliwa kwa mapenzi ya Mungu.
Tell your neighbor, neighbor, I am born of God.
Mwambie jirani yako jirani, Nimezaliwa kwa mapenzi ya Mungu.
Tell your neighbor, neighbor, did you know that you were born of God?
Mwambie jirani yako jirani, unajua ya kwamba Umezaliwa na Mungu? Mwambie jirani yako, unajua kwamba umezaliwa na Mungu?
First John chapter 5 verse 4. For whatever is born of God,
Wale
whatever is born of God, First John
chochote kilichozaliwa na Mungu.
Where is our, are you ready? I want us to read it. Please. We solved this on Saturday. Hallelujah. Always be prepared.
Soma kwa Kiswahili.
Amen. Yeah, let's always be prepared. Yes. Yes, please. First John chapter 5, verse 4, quickly. And don't allow our fathers to be stressing. You should be thinking.
Inatakiwa tuwe tunafunua haraka tunasoma.
5, 4.
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu.
Uh-huh.
Na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yenu.
And this,
Na huku,
hallelujah. And this is what overcomes the world.
na huku ndiko kushindako.
This is what
Huku ndiko kushindako.
overcomes the world.
Kushindako.
Saidie, leta mic.
Hallelujah.
Sababu wanaojua Kiingereza hapa wachache. Sasa tukiacha Kiswahili nacho kihangaike, na maana wanatoka kapa. Halo. Halo. Mic. Na amenipa mic aisee. Nataka wote muelewe, na wengi hapa hatujui Kizungu. Kwa lazima Mswahili aeleweshe tafsiri vizuri. Hello, I want to interpret because most of them don't know English.
Yes, sir.
So if the Swahili can't go through nicely, Then
Yes, sir. Hallelujah. Amen.
I'm your servant now, go on.
Okay, we are ready then. So the Bible says, what is born of God
Biblia inasema kilichozaliwa na Mungu
overcomes the world.
huushinda ulimwengu.
Yesterday in the week I told you about the Australians that they go, the Aborigines, they go for a walk about mazoezi. Let us take a detour. Let us go for mazoezi.
Twende kwenye mazoezi. Wa Australia niliwaambia habari wanavyofanya kwenye mazoezi.
And I said, what is born of God Overcomes the world. Now,
Kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Sasa Waefeso 2
Ephesians chapter 2, verse 1, or rather verse 2, it says, the prince of the power of the air,
mstari wa pili, kwamba yule mkuu wa anga,
the spirit that now works in the sons of disobedience.
na ile ni roho inayofanya kazi ndani ya wana wa uasi.
Aha. In the book of 2 Corinthians, chapter 4, around verse 3, it talks about the God of this world who has blinded the hearts
Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 3 inazungumzia Mungu wa ulimwengu huu aliyeupofusha mioyo
that they may not see the glory of the Lord Jesus Christ.
kwamba wasione utukufu wa Yesu Kristo.
That means there is something that God has given to you that overcomes your environment, that subdues satanic oppression.
Hii ina maana kuna kitu ambacho Mungu amekupa kinachoyashinda mazingira yako, ambavyo zinazima makandamizo ya ibilisi.
Oh, tell your neighbor, neighbor, I have something in my hand.
Wewe niongezee mic kidogo.
I have something in my hand that God has delivered to me,
Nina kitu kwenye moyo wangu ambacho Mungu ameweka kwangu,
that if I release it,
kwamba nikikiachilia kile kitu
I prevail over every environment.
nitakuwa juu ya mazingira yote.
Hallelujah.
Haleluya.
He's asking, what is it that overcomes?
Nini kinachoushinda sasa?
He says, your faith.
Anasema ni ile imani yako.
And then we hear in the book of Romans, he says, faith comes by hearing,
Katika kitabu cha Warumi anasema imani huja kwa kusikia, na kwa kusikia neno la Mungu.
and hearing by the word of God. That means anyone who does not study the word of God
Hii ina maana kila mtu asiyesoma neno la Mungu
is disconnected
anagandamizwa.
from the victory,
So ametengwa
that has been given to them.
na vile vitu ambavyo amepewa yeye.
The best way I can tell you is if you have a debit card, credit card, or money on your phone,
Kama una pesa kwenye simu yako
and then you even have the PIN.
na una pin,
You got a PIN here to get the money.
una ile pin namba ile mnahitaji nini?
And you go to the shop
Alafu unaenda dukani unanunua mkate.
and you are buying bread and you begin to pray, my Father, my Father, my Father, we thank you for this bread.
Wewe una simu, hela kwenye simu na una nini ile namba ya siri, alafu unafika unanunua vitu dukani, unaanza kuomba baba yangu, baba yangu, baba yangu.
The shopkeeper is going to wait for you. Because the shopkeeper, he will be very patient. The owner of the shop will be very patient and wait for you because he's patient.
Yule anayeuza pale atakuvumilia,
But after some time, he will need you to make an adjustment.
lakini baada ya muda atahitaji kidogo kufanya mabadiliko.
What he needs is a confirmation that you have paid for the goods so you can have the goods.
Kitu gani ambacho ni ushahidi kwamba umelipia vile vitu?
What does that mean?
Na maana nini?
It's the same in the spiritual realm.
Ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho.
You see, the word of God in your heart
Neno la Mungu ndani ya moyo wako
must be released by what you say.
lazima liachiliwe kwa vile unachokisema.
As I have believed,
Kama nilivyoamini ndivyo ninavyosema.
so have I spoken. As I have believed, so have I spoken.
Kama nilivyoamini ndivyo nilivyosema.
That means we can even say we believe, but what we actually say concerning something
Tunasema tunaamini, lakini tunachokisema kinathibitisha kitu
is unbelief.
kwamba hatuamini.
Now, look at this. In the book of Mark chapter 9, the child with the father of the epileptic son.
Marko sura ya 9.
Sorry, I'm going through my examples. My time is...
Hebu toa hii echo huku. Anaposema kuna mwangwi, unashindwa kumpata vizuri, ni hii hapa. Toa hiyo echo.
Mark chapter 9. In Mark chapter 9, there's a story of the epileptic boy.
Luka sura ya 9. Marko sura ya 9.
I'm going through the story. Naendelea na story, nifuate tu.
Mark 9 verse.
Sijaendea verse bado. Baba, nasimulia tu. So in Mark chapter 9, you have a Bible now, you go and read the story.
Luka sura ya 9. Una Biblia, nenda kasome hiyo story.
Hallelujah. But in Mark chapter 9, there's a story of a father, a desperate father.
Hallelujah. Luka sura ya 9 kuna hadithi ya baba.
The father was very desperate
Baba alikuwa mtu ambaye amekata tamaa,
because the child had an incurable disease.
kwa sababu yule mtoto alikuwa na ugonjwa usiotibika.
So he brought the child to the disciples,
Akampeleka mtoto kwa wanafunzi, hawakufanya chochote.
but they couldn't do anything. So what did they do? What did the father do? He went to Jesus.
Baba akafanya, akaenda kwa Yesu.
And then he says something to Jesus.
Akamwambia Yesu kitu.
All the other translations, it says, if you can do anything,
Biblia za tafsiri zote zinasema alimwambia ukifanya chochote,
kama unaweza, if you can do, tusaidie.
kama unaweza kufanya chochote, tusaidie mtoto.
The original translation, Jesus asked him,
Tafsiri ya awali inasema hivi.
what do you mean if I can? If I can. Normal translations inasema, if you can. Alikuwa anamwambia believe, anasema if you can. Alafu Yesu naye akamuuliza, what do you mean if I can?
Alimwambia kama unaweza, huyo baba anamwambia Yesu.
Aha, kama unaweza.
Na Yesu akamwambia maana yake nini kwa swali hilo kama anaweza?
Kwa maana mimi ni uwezo.
Mimi ni uwezo.
So without that understanding,
Bila kuelewa
you cannot overcome your environment.
huwezi kuyashinda mazingira yako.
Without that understanding, all these witches and wizards,
Bila kuwa na ufahamu, hawa wachawi wote washirikina watakuwa wanayaharibu maisha yako
they will be destroying your lives. Without understanding of the word, you will die of sickness and disease.
bila kulielewa neno.
Utakufa kwa maana ugonjwa, magonjwa.
Utakufa na magonjwa.
So that means
Hii ina maana
we need to get that word
tunahitaji kulipata hilo neno
into your heart.
kwenye moyo wako, kuliweka humo ndani.
It's a very simple teaching.
Ni mafundisho mepesi sana, rahisi sana.
Very simple. Hallelujah.
Haleluya.
Now, there is a story. I'm going to show you two verses. I'm going to go Joshua chapter 1.
Kuna hadithi nitakupa mistari miwili tu, Joshua sura ya kwanza.
Joshua chapter 1. We read Joshua chapter 1.
Joshua sura ya kwanza.
Tell your neighbor, neighbor.
Mwambie jirani yako hapa, jirani, rahisi sana mambo haya.
It's so simple. It's so simple. Hallelujah.
Haleluya.
And this was the story of Joshua, a young man.
Hii ilikuwa ni hadithi ya Joshua, kijana mdogo.
And he was going to take over from a great prophet.
Alikuwa anaanza kuchukua nafasi ya nabii mkubwa.
And so God comes to Joseph, comes to Joshua. Mungu anakuja, he comes to Joshua, God comes to Joshua and tells Joshua, Moses, my servant, is dead.
Mungu anakuja kwa Joshua. Anamwambia wewe, Musa mtumishi wangu amekufa.
And then he says, arise. And he tells him, arise, go and possess the land.
Anamwambia Joshua, simama, nenda kamiliki nchi.
Now, if you've got the Swahili translation, please, can we read from verse 2?
Chukua Kiswahili, soma kuanzia mstari wa pili.
Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi.
Hey, hold on, hey, Pastor. Hey, let us slow down. Hey, please read it again.
Soma kwa microphone tena.
Halo, nasoma.
Mm-hmm.
Musa mtumishi wangu amekufa.
Uh-huh.
Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli.
Uh-huh. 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 Uh-huh.
Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi.
Mm-hmm. Hold on, hold on, hold on. So, promise number 1
Hiyo ahadi ya kwanza.
is that wherever you go,
Yes.
Popote utakapokwenda
I have promised you victory.
nimekuahidi ushindi.
Amen. Yes.
Uh-huh. Amen.
Amen.
And then in verse 4, he tells him the length, breadth, and width of the territory.
Halafu mstari wa 4 anamuelezea ukubwa wa upana na wa lile eneo ambalo amempa, ile nchi wanayoenda.
And then read verse 5.
Soma mstari wa 5.
Okay. Okay. Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako.
Uh-huh. Uh-huh.
Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe.
So God again assures him victory.
Mungu anamhakikishia tena ushindi.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
But now I like verse 7.
Sasa mimi napenda ule mstari wa 7.
Amen.
Read verse 7.
Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu.
Uh-huh. Uh-huh.
Usiache kwenda mkono wako wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako.
And then read verse 8. Read verse 8. Mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Okay.
Tafadhali. Mm-hmm.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako.
Uh-huh. Uh-huh. Hold on.
Kisha
Utaifanikisha. Utaifanikisha njia yako, yeah? Stop there.
okay.
When I used to read this verse, this scripture, I wondered, why did he say in verse 7, only be strong and very courageous
Nilipokuwa nasoma maandiko haya, kwa nini anasema mstari wa 7 uwe hodari
and observe to do according to all the law
na ufanye sawasawa na sheria yote
which Moses my servant commanded you?
ambayo Musa alikwambia wewe.
And then in the next verse, he says, this book of the law shall not depart from your mouth.
Alafu mstari unaofuata anamwambia hii kitabu cha sheria ambacho alipewa na Musa,
When God, if you read through the Bible, God always used men to deliver other men.
Mungu siku zote aliwatumia watu kuwakomboa watu wengine,
Amen.
His servants.
Thank you.
watumishi wake.
Amen.
So he was telling Joshua,
Amen. Amen.
Alikuwa anamwambia Joshua,
although I am dealing with you directly,
japokuwa nazungumza na wewe moja kwa moja,
don't ignore what my servant told you.
usipuuze kile ambacho mtumishi wangu Musa alikwambia.
Hallelujah.
Don't ignore the foundation that you are given.
Yes, Lord. Thank you. Amen.
Usipuuze msingi uliopewa.
Amen.
Yeah.
Yes.
Then number 2,
Mbili,
verse 7 gives context for this next verse.
sura ya 7 inaonyesha ile maana ya mstari wa
One. Because if you did not understand, have the basics of the word,
pili. Kama hutaelewa misingi ya neno la Mungu,
you will live in error. That's where error comes from.
utaishi kwenye makosa. Ndipo makosa yanapoanzia.
That's why the Bible tells us of many who went ahead.
Wengi waliotangulia,
What does it mean they went ahead? The actual translation in the Greek is they rebelled.
anaposema wetu waliotangulia, tafsiri kwenye Kigiriki inasema waliasi,
Hallelujah. They rebelled. They left the straight path. They left the word of God.
waliacha neno la Mungu. Ndio maana ya kuasi.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
And then now we come to the next verse.
Sasa tunakuja mstari unaofuata.
Why did I emphasize verse 7?
Kwa nini nasisitiza mstari wa 7?
It's because this is why we have churches.
Hii ndio maana tuna makanisa.
This is why we have pastors.
Hii ndio maana kwa nini tuna wachungaji.
When you come to the house of God, you are instructed in the way of the Lord.
Wanapokuja kwenye nyumba ya Mungu, unafundishwa njia za Bwana.
And then when you go home, you have the word of God to fine-tune that instruction.
Halafu unapokwenda una neno la Bwana. Sorry.
To fine-tune. Unajua kama ile radio, the old radios ilikuwa na ile na ile ya juu.
Sio nini?
Sasa ukikuja usikie neno ni kama hiyo ya chini, ile coarse tuning. And then when you go home and you begin to read, it's the fine tuning. Unapata channel.
Zile redio zina tafutia mita.
Uh-huh.
Wale unapo they are very old radios. Come again.
Hallelujah.
Amen.
Those were the old ones. Meaning, for example, what I'm sharing with you today.
Ninachoshirikiana nyinyi leo,
Listen to this. Psalm chapter 1 from verse 1. It says, blessed is the man. Okay, read it.
Samueli sura ya kwanza mstari wa
From verse 1.
Zaburi.
Zaburi, Zaburi. Ya kwanza. Mstari wa kwanza.
Zaburi sura ya kwanza.
Hallelujah. This will give context to why you have the Bibles.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo.
Uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm. Sheria ya Bwana ndio impendezayo.
Ndio.
That is the delight of his heart. Uh-huh. Keep going.
Na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Sheria yake.
Huitafakari
He meditates on the law of the Lord day and night.
mchana na usiku.
What is meditating?
Kutafakari maana yake nini?
Alimwambia, meditate on this law. Do not depart from it from the right or the left.
Tafakari sheria, usiende kushoto wala kulia,
Telling Joshua, he says that you may prosper.
ili kwamba uweze kufanikiwa
And then another verse says, yeah, and then you may have good success.
na uwe na mafanikio mazuri.
Now, that way you may prosper is you may act wisely.
Neno prosper kwa Kizungu, kwa Kiswahili anasema ili uweze kutenda kwa hekima,
Yes.
And then with the hekima, have success.
na kutumia hekima utakuwa na mafanikio.
Amen. Thank you.
In the book of 1 Corinthians, inatuambia that Jesus Christ is the power, is the power of God and the wisdom of God.
Neno katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza Ninasema Yesu Kristo ni neno la Mungu na hekima ya Mungu.
1 Corinthians chapter 1, yeah. Hallelujah. So there are these two things, the power of God and the wisdom of God is what overcomes the world.
Kuna vitu viwili, nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu ndio vinavyoshinda ulimwengu.
Yes, thank you. Hallelujah.
The wisdom of God
Hekima ya Mungu
Yeah.
and the power of God is what overcomes the world.
na nguvu ya Mungu ndicho kinachoushinda ulimwengu.
And I'll give you an example in the book of Daniel, chapter 2.
Nitakupa mfano kwenye kitabu cha Danieli.
Ngoja kidogo. Chapter 2, listen. Chapter 2, Pole Pastor.
Danieli sura ya pili.
Yeah, I'll just tell you the story.
Na atakwambia tu hadithi.
Now, Daniel, in the book of Daniel, chapter 2, when the king could not remember the vision, the dream, he said he wanted to kill everybody.
Daniel katika sura
He wanted to kill the wise people.
Who, the king?
Nebuchadnezzar. King Nebuchadnezzar said he wanted to kill all the wise men.
Nebukadnezar aliamua kuwaua wenye hekima wote. Kusoma kitabu cha Danieli sura ya pili.
Because they were not able to interpret the dream for him.
Kwa sababu walishindwa kumtafsiria ndoto yake.
But Daniel, who knew God, said, let us go.
Danieli aliyomjua Mungu akasema, let's twende.
Let's go and seek the mercies of God. In fact, that's what he says. Let's seek the mercies of God.
Hebu twende tuangalie ushauri la Bwana.
And then the Bible says, in the night,
Biblia inasema usiku
the thing was revealed.
akapata ufunuo.
Now, in the explanation,
Katika
that Daniel was writing, I'm going to read it for you. Verse 19. You can submit verse 19.
mstari wa 19 utapata maelezo yake.
Utasoma 19 mpaka 20.
2:19.
Tafadhali.
19 mpaka 20 mstari.
So 2:19.
Ndipo Daniel alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku. Basi Daniel akamhimidi Mungu wa mbinguni.
Akamhimidi ni praise, eh? Yes. Yeah, go on.
Daniel akajibu akasema, na lihimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake.
Hekima na uwezo ni wake.
Na uweza
Endelea.
Yeye hubadili majira na nyakati,
Yeye hubadili majira na makati.
Huuzuru
Oh, hold on, hold on, hold on, hold on. Hekima na uwezo wote walikuwa wanaenda kuangamia. All of them were going to die. And so Daniel says, oh God, I need your mercy.
Wote manabii wengine walishindwa. Sasa Daniel anakwenda mbele za Mungu, nahitaji ushauri wako.
And then what God reveals,
Sasa Mungu alichomfunulia,
Daniel explains,
Danieli anaelezea, hii ni hekima na nguvu ya Mungu
this is the wisdom and the power of God that will frustrate the plan of the enemy.
ambao hii itakwenda kuvuruga plani za shetani.
And this is the same, it is the same power.
Na hii ndio nguvu ile ile.
According to the book of Revelation chapter 12, I think it's verse 10, which says that they overcame him
Kufuatana na kitabu cha Kumbukumbu 12, anasema walimshinda kwa damu ya Yesu
by the blood of the Lamb and the word of their testimony.
na neno la ushuhuda wao.
Oh, when the word of God is inside your heart, there are two things you walk in.
Neno la Mungu likiwa ndani ya moyo wako, kuna vitu vile unavyo unatembea ndani yako.
Ability, the power of God and the wisdom of God.
Unatembea na nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu.
That's why the Bible says, Ephesians chapter 3 verse 20.
Ndio maana Biblia inasema
Amen. Yes.
Ephesians chapter 3 verse 20, and to him, Ephesians 3:20, and to him that is able to do
Niambie mstari gani hapo? Ephesians
Efeso 3:20.
23:20.
Efeso 3:20.
Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo na kuyawaza,
Kuliko yote tuyaombayo na tunawaza,
kwa kadiri ya nguvu zake zitendazo kazi ndani yetu.
Kwa kadri ya nguvu zake
Zitendazo kazi ndani yetu.
It is what overcomes
Kile kinachoushinda ulimwengu na kinachoshinda mazingira yako.
your environment. The Biblia inasema is your faith. But your faith comes.
Biblia inasema ni imani yako.
Your faith comes from hearing
Lakini imani yako inakuja kwa kusikia na kwa kusikia neno la Mungu.
and hearing by the word of God. Listen to this. God appears to Solomon
Mungu anatokea kwa Suleiman.
and tells Solomon, what do you want?
Akamwambia Suleiman, unataka nini?
Solomon anasema, version says, give me wisdom.
Anamwambia nipe hekima. Suleiman anajibu.
But in the Hebrew language, the exact translation is,
Lakini Biblia ya Kiebrania ya ile ya kwanza
he says, give me a hearing heart.
ilikuwa ina maana nipe moyo unaonisikia.
Ndio. Asante.
Give me a hearing heart.
Nipe moyo unaosikia.
Deuteronomy 28,
Kumbukumbu 28.
28, from verse 1, if you want, from verse 1.
28 kutoka mstari wa kwanza.
They repeat that word. You've heard the word Shammah. You've heard Shammah, Jehovah, Shammah, Shammah.
Mmesikia kuhusu Jehova Shama, Mungu anayesikia.
God who hears. So Deuteronomy 28, I'll just share quickly a verse with you.
Nitashirikia, nitasema upesi upesi hilo.
I've shared with you that what will change your circumstance,
Nimesema kitakachobadili mazingira yako, badilisha mazingira yako.
it is not the word of God in your Bible,
Sio neno la Mungu lililoandikwa kwenye Biblia,
but it's the word of God which has come inside your heart.
lakini ni neno la Mungu sasa lililo ndani ya moyo wako.
I think it was yesterday or day before yesterday, I told you about the inner man.
Jana nafikiri niliwaambia kuhusu ule mtu wa ndani.
I said to you, we are spirit, according to 1 Thessalonians chapter 5, we are spirit, soul, and body.
Sisi ni roho, nafsi na mwili.
Hallelujah.
Haleluya.
God communicates to us on the spiritual spectrum level.
Mungu anazungumza na sisi katika ulimwengu wa roho.
So therefore your heart
Kwa hiyo moyo wako
must be tuned in.
lazima sasa uweze
We were tuned in into the spirit.
kusikiliza rohoni, ulimwengu usiouona kwa maana nyingine.
I quoted a scripture to you in the book of Mark chapter 11.
Niwaambieni kuhusu Marko 11 mstari wa 23.
I think it was verse 23, where Jesus says, he says that if you say to this mountain, be moved from, be uprooted and be cast into the sea, and believe it in your heart and not doubt it, it shall be done for you.
Yesu anasema ukiwaambia mlima ung'oka ukatupwe baharini, ukaamini kwenye moyo wako wala usitilie mashaka, itakuwa hivyo.
Why did he say if you believe in your mind?
Kwa nini anasema ukiamini kwa akili yako?
Because your heart, according to the scripture, is the place where the spirit operates.
Moyo wako kufuatana na maandiko, moyo wako huu ndio eneo ambalo roho anafanya kazi.
So that is why we can say you are spirit man.
Wewe ndio maana tunasema wewe pia ni roho.
No, no. Linen, the word you are hearing, yes? God wants it to enter into a spirit man.
Kwa hiyo neno la Mungu unalosikia, Mungu anataka liingie kwenye roho yako.
So when it enters into a spirit man,
Linapoingia kwenye ule mtu roho, ina ile mtu wa ndani anaiambia akili yako.
it tells your mind, Nyamaza, keep quiet. This is the word of God.
Hii neno la Mungu. Tulia, sikiliza.
So the problem is
Sasa tatizo linakuwa hivi,
how to get that word
jinsi ya kulipata lile neno
from these pages
kutoka kwenye makaratasi haya kuingia kwenye roho yako, kwa sababu kilicho ndani ya roho yako ndicho utakachokisema.
into your spirit. Because what is in your spirit, that's what you're going to say.
Amen. Yes.
So in Deuteronomy 28 from verse 1,
Pale wa Kumbukumbu 28, 20,
28 from verse 1.
Kumbukumbu 28 kuanzia mstari wa kwanza.
You should read it.
Amen. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako
Aha, so hapo skia, yeah? Utasikia. So in the Hebrew word is actually shama, ukisikia, to listen. Keep going.
Endelea.
kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yote.
Now, wewe nasema kutunza kuyafanya, again, the same word, shama, here.
Neno kutunza, kuyatunza, kuyasikia na kuyatunza ndio maana ya kusikia.
Kusikia. So for example, kuna mtoto, kuna watoto wawili. And you tell this son, I say, hey, my son, please, can you clean this living room?
Unamwambia mtoto wako, una watoto wawili, unamwambia mmoja, hebu nisafishie chumba hiki.
And he says, yes, I'll do it.
Anasema ndio nitafanya.
Then you have another son.
Mwingine, mtoto mwingine,
You tell him, can you clean this room?
unamwambia hilo hilo, hebu nisafishie chumba hicho.
And he tells you, I won't do it.
Anasema siwezi kufanya.
Now, the one who said he will do it
Yule aliyosema atafanya hakufanya.
did not do it. But the one who said he would not do it
Yule aliyokataa sitafanya
came and did it.
alikuja akasafisha.
Who listened to what you said?
Nani aliyosikia uliyosema?
Amen.
That is the word of God in your spirit.
Hiyo ndio neno la Mungu ndani ya roho yako.
Amen.
Because now what you hear,
Kwa sababu kile unachokisikia lazima ukifanye.
you must do. When you do,
Unapofanya
uko ndani ya imani.
ndipo unakuwa uko ndani ya imani.
Amen.
That's why in the book of Hebrews chapter 3, it talks about those who disbelieved the promise.
Wale inazungumzia kitabu cha
Hebrews chapter 3.
Waebrania 3, wale ambao hawakuiamini ahadi
Yeah, because in fact it says they did not mix faith with what they had.
kwa sababu hawakuchanganya imani na lile neno.
What would qualify as faith in the eyes of God
Kinachogeuka kinakubalika kwa imani mbele ya macho ya Mungu ni pale unaposikia na unaanza kufanya lile neno.
is when you hear the word and you walk in it. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So it's a very simple lesson I'm leaving you with.
Kwa hiyo ni somo rahisi na waachieni.
Let's go back to the book of Psalm chapter 1, and that's the only verse I'm reading and finish. Someone. Are we there?
Zaburi sura ya kwanza.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha.
Uh-huh. Uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm.
Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Uh-huh. Uh-huh. Mm-hmm.
Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Hold on. How many of you want to prosper in everything you do?
Wangapi mnataka kufanikiwa katika kila mnalolifanya?
You want to prosper in your marriage?
Unataka kufanikiwa kwenye ndoa yako,
Prosper in business?
biashara, kwenye elimu yako, kwenye huduma.
Prosper in education? Prosper in ministry? Take the time to know the word.
Chukua muda kulielewa neno.
Hallelujah.
Haleluya.
That's the word I had for Mbeya in this season.
Hilo ndio neno niliokuwa nalo kwa ajili ya Mbeya katika majira.
Hallelujah. Hallelujah. So I'm leaving you with this instruction, the whole church.
Nawaachia maagizo haya kanisa zima.
Please, could I use my phone back? If I was, for the first time I went to minister in South Africa,
Mara ya kwanza nimeenda kuhubiri Afrika Kusini.
and it's the same teaching, revival, same.
Mafundisho haya ya uamsho.
Because if we can lay this foundation,
Kwa sababu kama mkiweka msingi huu,
then we can come and pray for the Holy Ghost.
sasa tunaweza kuja kuzungumzia habari ya kuomba katika Roho Mtakatifu.
You see, and then it becomes easy to plant churches.
Inakuwa rahisi kufungua hata makanisa.
Because what are we pushing?
Kwa sababu tunasukuma nini?
Neno la Mungu.
Neno la Mungu ndio linalotusukuma.
What is in our heart?
Nini kiko ndani ya mioyo yetu?
So if I can show you how to read the word,
Sasa nikikuonyesha namna ya kulisoma neno unapoenda nyumbani,
when you go home, it will be easy for the church to do cell groups.
itakuwa rahisi kwa makanisa kuwa na cell groups zile makanisa ya nyumbani, kwa sababu umefundishwa.
Because you're instructed. Hallelujah. And it's the best or effective way of evangelization.
Na ndio njia rahisi sana yenye mafanikio ya kufanya uinjilisti.
Hallelujah. Amen. So I was just getting my calendar to see the dates today. Today is the 16th. So if you can start reading the Bible,
Leo ni tarehe 16 na kuachia kalenda. Kama unaanza kusoma leo, somo Biblia.
please, pastors, take this thing
Wachungaji mchukue jambo hilo.
and let the church be ready by the 15th of August.
Kufikia tarehe 15 mwezi wa 8 kanisa liwe tayari limeshamaliza kusoma.
And then we can build upon that foundation.
Sasa msingi ule wa neno ambalo kanisa limesoma na limeingia ndani ya mioyo yao ndio utakuwa msingi wa kujenga vitu vingine.
I have resources I will send to my bishop Bear, to help you study the New Testament in the 3 months.
Kuna vitu vya kuwasaidia, nitampa Bishop Bear kuwasaidia namna ya kusoma Agano Jipya.
And if you follow it, your life will never be the same.
Mkifuata maisha yenu hayatakuwa vile vile.
Amen.
Amen.
Asante. Asante. Amen. Amen.
Kumbe wenzetu mlipewa na Biblia za bure. I didn't know that giving free Bibles. Kaeni. Mtu achukue hela zako akununulie Biblia. Lakini alichokisema Neno la Bwana ndio sheria ya maisha yako. Amenunua akawaambia msome kwa miezi hii 3. Huu umemaliza Agano Jipya lote. Wachungaji amesema msimamie. Sikuelewa, I didn't know that you are that much serious. Sikuelewa ndivyo alivyokuwa hana mzaha katika hili jambo. Na atakaporudi ule msingi wa neno tutakaokuwa tumelisoma, anasema atajenga vitu ndani yake. Bila lile neno hatuwezi kuwa na cell group zimekufa. Kwani uongo anachosema? Everything is dead. Uinjilisti umekufa. Kila kitu everything is dead. Sasa kama mtu amechukua hela yake akakununulia Biblia na akakwambia sasa soma kuanzia leo mpaka miezi mitatu inayokuja, soma Agano Jipya, liingie likae kwenye moyo, sababu kile kilicho kwenye moyo unapokifanyia kazi ndio kinaitwa imani. Anaposema sheria ya Bwana anamaanisha tu neno linalotoka kwenye kinywa cha Bwana. Believe me, the custom of studying the Bible is dead. Uongo? Utamaduni wa kusoma Biblia umekufa. Uongo? Therefore everything is dead. Na hiyo kila kitu kimekufa. Cell group zimekufa, uinjilisti umekufa. Tunakuja kwenye kanisa, praise nzuri, leo utasikia cha siku ile. Biblia na wewe mlisha mmoja alishakufa siku nyingi sana, hatujui ulikufa au ilikufa Biblia. Ukweli anarudi kwenye, anaweka ukweli. Kama neno la Mungu halitakuwa kiu na kukaa kwenye moyo wako, sababu utafanya kile kilicho kwenye moyo, kanisa limekufa. Ndio maana vitu vingi vimekufa, kilichobaki ni ibada na maombi. Sasa maombi yenyewe inaweza kuwa wa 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 wa. Sasa maombi yenyewe lazima uombe sawa sawa na neno. Anaongoza na Roho Mtakatifu, haongozi na Roho Mtakatifu. Ndio maana akasema hata wachawi atakutesa sababu hakuna magonjwa, atakutesa sababu hakuna neno. Ipo ibada Jumapili. Amekilenga kitu chenyewe au amekosea? The right thing at the right time. Na ameenda mbele zaidi, akanunua na Biblia. Kakupa. Halafu kweli usisome. Wachungaji na maana sana anasema wenzeni, endelezeni kazi ya kuhimiza na kufuatilia usomaji wa Biblia na kuweka utaratibu. Mchungaji una mbinu zako. Wachungaji wengi wana mbinu nyingi za kuhakikisha kwamba wachungaji washirika wao wanasoma. Kwa mfano, unaweza kuwa na maswali Jumapili kuhusu sura ya kwanza kitabu cha Yohana, pengine kinazungumzia nini? Kumlazimisha mtu neno liwe kwenye hapa, kwenye ndio yule anasema mtu wa ndani hapa. Mkitaka mjue mambo yamekufa, angalia kwani kitu gani kinaenda. Kasoro ibada na maombi na vyama. Leo wa mama, kesho akina mjomba, ni vyama na ibada. Uongo kweli? Cell group zipo. Uinjilisti kama unajua pakiwa na neno hapa hata kanisa linakuwa. Kanisa linakuwa. Na wewe kanisa linakuwa. Litakuwaje bila wewe kuwaleta watu? Umewaleta wangapi? Sasa huyu mtu ametoa Biblia. Mliokuwepo leo anaacha milioni 2 huyu bwana anunue. Na tunakuamini utanunua.
Pewa milioni 2 akanunua. Wakapewa watu. Restoration, tuache mizaha. Kila kitu mzaha tu. Tuache mizaha. Wachungaji, mzaha mnaanzisha nyie, sababu kama usimamii tena mwenzio alichokifanya kwa gharama, huo ni mzaha. Tabia kutoka kwenye ibada na kungoja ibada nyingine bila ibada ilikuwa imeumba kitu ndani yako ni mzaha. Nilimuomba nikasema aje alete uamsho. Sikujua direction zake ndio hizi. Anafanya kazi yangu, hafanyi. Anafanya kazi yangu, hafanyi. Hawezi akaleta uamsho bila neno. Kinacholeta uamsho ni neno, na neno lazima liwe kwenye moyo wako. Lipitie hapa likae, ndipo uamsho unatokea. Kama hakuna neno ambalo linaingilia hapa, unasoma, unasikia kwenye masikio, linaingia kwenye akili, linakaa hapa, hakuna uamsho. Ndio maana umekufa mpaka maombi. Tunawachekaga Wakatoliki wana maombi yaliyoandikwa. Sisi tuna maombi ya kipuzi tuliokalili. Thank you for doing what I asked you to do. Revive. Sikumsikia toka mwanzo, lakini leo amepatia. Amepatia. Congratulations my son. Nilikuwa naambia bishop, hata wachungaji hao wakikubaliana kitu huwa hawafanyi. Kwenye vikao wasemaji milioni 30 mkutano huu. Kuna mizaha. Au ni kosa la mimi na wewe nini? Kuna mizaha. Kanisa halimaanishagi linachokisema wala linachokisoma. Kwanza neno huwa halihamii hapa. Linaingia hapa, na ukisema 10 anaingiaga 1.5. Ndio maana tunakoishi huko huwa haliishi neno. Unaishi wewe na mitaa. Sababu mitaa ndio haitokagi kwenye moyo wako. Nilikuwa namwambia, unajua hii kanisa halitendagi linachosema, hata linachopanga, hata linachosema lenyewe, hata linachopanga wenyewe. Anafanya kazi yangu, hafanyi. Amekupata, hajakupata. Huyu anayekuja sasa namuita mimi, huwezi kumuita wewe. You make sure you follow up. Na mwaka kesho conference sio dhaifu kama hii. Arudi huyu. And I'm asking you, don't depart from revival. That's where the problem is. The church is dead. Why is it dead? I'm telling you, no one bothers anymore about the word of God. Don't rush to go to some, go back again to the same. Mwaka kesho sitaki mzaha kama nimemwambia hata askofu kuna mizaha. Hii conference isingekuwa hivi, watu wasingekuwa hivi. Na mizaha mnao wenyewe wakubwa wangu, wenyewe mnaitwa wachungaji. Kwa sababu anayesababisha watu wakawa hapa ni mchungaji wake. Mchungaji ndio mwenye watu, anasisitiza nini, anataka nini, anahimiza nini, anasimamia nini, ndio kitakachokuwa. Ukiona mchungaji kaja peke yake, hana msisitizo wa conference, hana maneno hayo, hana mipango, haikuwepo. Na pengine hata taarifa bwana mkubwa na Ndonde hamkutoa mapema.
Huu mzaha wa restoration, huu mzaha wa restoration utatufikisha pabaya. Kinywa cha mgeni hiki, ingawaje ni mtoto wetu, lakini mgeni kwetu, ila mtoto wetu huyu wa humu ndani. Basi watu wakisikia Uingereza wanawaza tu dola, nini, pound. That's why that time ulipowatembelea walikuja wengi airport. Ilikuwa gani fix how to get you the pound, not the word. They came anatoka Uingereza, from UK airport. Now this time you have come with the right thing for them. Do the same next year and follow up anytime you want. This is your church. Follow up mpaka mizaha ife, mpaka mizaha ife. Tusimame sasa, tunamleta big man. Piga makofi bwana. Yeah, this side, this side. Tushangilie bwana, na sisi wa maana. Sisi ndo wenyewe. Sisi ndio wenyewe. Hata ya msingi yapata chochote, hata ili jengo msingekuwa nalo, wala mapazia wala lolote, wewe usingekuwa hapa. Isipokuwa kwa ajili yetu. Mungu anatumia watu kuwakomboa watu, tumesikia hapa. Mungu anatumia watu kuwakomboa watu. Ndio maana ukifanya bingwa kumsikiliza Mungu bila watu umekwama. Now this is the big man.
Praise God. I must confess that sauti, naomba sauti.
Mic yenu bwana.
I'm just recovering. I just want to subiri kidogo. Praise God. Praise God.
Huyu sauti yake inakwama kwama, muongeze sauti. Au
Praise God.
haleluya. Kweli hii bomu.
I must confess that
Lazima nikiri kwamba
mpe sauti tena, mmeua sauti yake.
haleluya. Halo.
Hawapendi tuongee sisi.
Wewe alimali unasikika wewe, sema mimi najua cha kufanya.
I love Bishop Tumwitike. I love him so much. Amen. I must confess this has been a powerful service.
Yaani lazima nikiri kwamba hii imekuwa ibada yenye nguvu sana.
I must confess. I was wondering whether I should speak or not speak.
Nilikuwa nauliza niseme au nisiseme.
What do you think? I speak or I should speak? I should. Because I feel we need to meditate on what has been spoken. But I will obey what you say.
You must speak what you wanted to speak for us.
Okay. Okay. I'm speaking because I've been commanded.
Anauliza niseme nisiseme, manake naona tutafakari haya. Akasema atafanya nitakalomwambia. Mimi nikasema aseme aliyokuwa ametaka kutuambia.
Amen. Let us pray.
Tuombe. Tuombe mwangi.
Father God, speak to our hearts.
Baba Mungu, zungumza na mioyo yetu
And we give you the glory.
na tunakupa utukufu katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
Hii echo wametoa, kuna echo.
Kuna echo, toa hii bwana.
At a season,
Tupo katika majira.
first of all, let's give a clap offering to God for Pastor Lewis. Let's give a clap offering to God.
Kwanza kabisa, hebu jamani,
Let's do it better. Let's give a clap offering. We celebrate our own. We celebrate our own.
let me speak something. Amesema tupige makofi kwa ajili ya nani? Lewis kwa kazi aliyofanya. Tunashangilia vile vya kwetu. Lakini nawaona watu hapa nashindwa kuelewa. Watanzania tufanye hivi, wanangu tufanye hivi. Hii tabia ya mtu anasema unampima. Afu kinachokuwa kizuri kwa mtu mzito mzito. Wivu, sijui wivu, sijui ushamba, mimi siwezi kuelewa. Inaumiza. Inaumiza. Haya, tumshangilie kwa ukweli wa mioyo yetu.
Amen. We love you. We believe in you. Go, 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 go. Amen. You may be seated. We are just enjoying ourselves.
Sisi tuna enjoy tu hapa sisi. Tuna enjoy.
Ministry to us is not a burden. It's not pressure. We just enjoy.
Sisi huduma kwetu sio mzigo wala kuna pressure, sisi tuna enjoy tu.
That's the level we have reached.
Hiyo ndio hatua tuliyoifikia.
We just want to enjoy God, enjoy ministry, enjoy everything.
Tuna enjoy kila kitu, tuna enjoy. Tukikaa hapa sisi raha tupu.
Yes. And we don't want anyone to trouble us.
Hatutaki mtu sasa hivi atusumbue. Hatutaki wala tukikatika sisi nyewe mmekufa.
It's very true. It's very true. Oh, God is so good. I'll be very brief because we've gotten the food.
Nitaenda kwa kifupi sana kwa sababu tumekipata chakula chenyewe kwa wiki zima. Na siamini mmeshiba mwaka kesho.
We are at a season.
Tupo katika majira.
Now, those who know me, they know that I preach prophetically.
Wanaonijua mimi wanajua kwamba mimi nahubiri kinabii tu. Hiyo tofauti na mimi. Mimi ni mtume mwalimu, mwenzangu ni kitu kingine. Sasa zamu ya prophetic.
So listen to what God is saying.
Sasa sikiliza Mungu analolisema.
I may not tell you that says the Lord, but everything I'm speaking is prophetic.
Na naweza sikwambie anasema Bwana, lakini kila anachokisema ni cha kiunabii.
We are at a season
Tupo katika nyakati au majira
where the fathers are looking for sons,
ambapo mababa wanawatafuta watoto,
the next generation,
kizazi kinachokuja,
to hand on the baton,
ili kwanza kuweza
to hand on. Just like Elisha, just like Elijah handed over the mantle.
Aha, kama vile ambavyo Elisha alikabidhi kile kinguo, yani kwa maana nyingine anakabidhi sasa kama kofia kwako.
But there is a transition.
Lakini kuna mpito hapa,
There is a gap.
kunakuwa na mwanya hapa.
Elijah is here,
Elia yuko kule
and where Bishop Tumwinike is, that will be his departure.
na hapa niliposimama mimi, hapa ndio kwa mahali pake pa kuondoka.
But where we are now, it is this season, this gap.
Lakini pale aliposimama yule, huu umbali huu ndio majira haya, pana mwanya hapa.
God is looking for a next generation
Mungu anaangalia kizazi kinachokuja cha wafalme na makuhani,
of kings and priests. Ladies and gentlemen,
mabibi na mabwana.
because of that,
Because kwa sababu ya hilo,
the fathers must position themselves,
mababa lazima watafute wanajiweka wekaje wenyewe,
and the sons must align themselves.
na watoto lazima wajiweke sawa na
Otherwise, they will miss it.
watoto wajiweke sawa sawa na mababa zao, la sivyo watakosa kile cha mababa.
Ladies and gentlemen, allow me in these few minutes to talk about the kingly and priestly anointing.
Na bibi na mabwana, niruhusu katika hizi dakika chache tu nizungumzie kuhusu upako wa kifalme na wa kikuhani.
Psalm 110 verse 1 to 4. Psalms 110.
Zaburi 110 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Can you read for us? We're not going to read all the scriptures.
Neno la Bwana kwa Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata niwafanyapo adui zako kuwa chini ya miguu yako.
You can pause. You can pause.
Hebu tulia hapo kidogo.
The Lord spoke to my Lord.
Bwana alisema kwa Bwana wangu.
So the one who is speaking is David.
Anayesema hapa ni Daudi.
The Lord spoke to my Lord.
Bwana alizungumza kwa Bwana wangu.
God the Father is speaking to Jesus.
Mungu Baba anasema kwa Bwana Yesu,
Sit at the right hand
kaa mkono wa kuume
until I make your enemies where to put your feet.
mpaka nitakapowafanya maadui zako kuwa mahali pa kuweka miguu yako.
Go ahead.
Bwana atainyosha toka Sayuni fimbo ya nguvu zako, uwe na enzi kati ya adui zako.
You will rule in the midst of your enemies.
Anaambia utatawala maadui zako.
So from verse 1 to verse 3, God is talking about the kingly anointing.
Sasa huo mstari wa kwanza mpaka wa tatu Bwana anazungumzia kuhusu upako wa kifalme,
And he says, your troops will be willing, your soldiers will be willing
na anasema askari wako watakuwa radhi
on the day of battle.
siku ya vita.
Now in verse 4, he changes.
Katika mstari wa 4 sasa anabadilisha,
He speaks to the same man,
anamzungumza na mtu yule yule Kristo.
the Christ. You are a priest
Wewe sasa ni kuhani
in the order of Melchizedek.
katika ule utaratibu wa Melkizedeki.
So from verse 1 to verse 3,
Kwa hiyo kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa tatu
he is addressed as a king with troops.
anamzungumza kama mfalme mwenye majeshi, lakini mstari wa 4 anamzungumza mtu huyo huyo kama kuhani.
And in verse 4, as a priest. Not in the order of Aaron,
Sasa sio kuhani kwa ule utaratibu au mstari wa Haruni, lakini sasa ni kwa ufuasi au chini ya Melkizedeki,
but Melchizedek, who is a picture of Christ.
ambaye Melkizedeki ndio picha ya Yesu Kristo.
In the Old Testament, you were not allowed to have two offices.
Kule kwenye Agano la Kale ulikuwa
You were not allowed.
hukuruhusiwa kuwa na ofisi mbili.
It's either you are a priest or you are a king.
Wewe chagua kuwa mfalme au kuhani.
But Melchizedek had two offices.
Lakini Melkizedeki yeye alikuwa na ofisi mbili.
He was a priest and he was a king.
Alikuwa kuhani na alikuwa mfalme.
Now read Revelation 1 verse 6.
Soma Ufunuo 1 mstari wa 6.
Thank you for interpreting, big man.
Asante kwa kutafsiri.
Na
Revelation 1:6.
Ufunuo 1:6.
kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni baba yake.
So Jesus has made us,
Lakini Yesu pia ametufanya sisi,
when he died on the cross, he washed us with his blood and he made us kings and priests.
alipokufa pale Calvary, alituosha kwa damu yake, ndipo pale alipotufanya sisi kuwa wafalme na makuhani.
Now listen to this.
Sasa sikiliza hii.
I want you to listen to this.
Nataka usikilize.
He did not make us born again.
Hakutufanya tuokoke, kuzaliwa mara ya pili.
No. No. He made us kings and priests.
Alitufanya sisi kuwa wafalme na makuhani.
Yeah, well, I can see you are looking at me.
Wanatazama kweli, wamejua.
He never made us born again.
Hakutufanya kuwa walokole.
Now, being born again
Kuzaliwa mara ya pili
is a process
ni mchakato
which is done by the Holy Spirit.
ambao kawaida unafanywa na Roho Mtakatifu.
So you are born again in order to become a king and a priest.
Kwa hiyo unazaliwa mara ya pili ili uwe mfalme na kuhani.
So being born again, it's not an end.
Kwa hiyo kuzaliwa mara ya pili sio mwisho wenyewe.
Being born again, it is the work of the Holy Spirit
Kule kuzaliwa mara ya pili ni kazi ya Roho Mtakatifu inayokugeuza wewe.
that transforms you. That's why he says to Nicodemus,
Ndio maana anasema kwa Nicodemus,
unless you are born again,
anamwambia Nicodemus, usipozaliwa mara ya pili huwezi kuingia.
you cannot enter. So being born again
Kuzaliwa mara ya pili
is an entry point into the kingdom.
ni mlango wa kuingilia kwenye ufalme,
But your true identity,
lakini utambulisho wako halisi, wewe ni mfalme na kuhani
you are a king and a priest who is born again.
ambao umezaliwa mara ya pili.
You are a king and priest who is born again.
Wewe ni mfalme na kuhani ambao umezaliwa mara ya pili.
But being born again, it is a process.
Lakini kile kuzaliwa mara ya pili ni mchakato, yaani mageuzi yako ndani mchakato.
My bishop, people don't know their true identity.
Watu huwa hawaelewi vitambulisho vyao halisi, yaani hasa wewe ni nani. Mnajua utaratibu tu.
Now let's look at 1 Peter 2 verse 9. 1 Peter 2 verse 9.
Petro wa kwanza 2 mstari wa 9
Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu.
Amen. You are a chosen people.
anasema nyinyi watu mliochaguliwa.
You are a royal priesthood.
Anasema nyinyi ukuhani wa kifalme.
So you see the combination there. You are kings and priests.
Unaona hapo sasa, ukuhani wa kifalme maana yake ninyi ni wafalme na makuhani.
Now let's talk about the kingly anointing.
Hebu tuzungumzie sasa ule upako wa kifalme.
So my bishop here is a king
Kwa hiyo askofu wangu hapa ni mfalme
and is a priest.
na wakati ni kuhani,
And he must operate in those two offices
na lazima atende kazi katika ofisi hizo mbili, kwa sababu hivyo ndivyo ulivyowekwa kuwa.
because that's what you are. We are going somewhere. Psalm 103 verse 19. 103 verse 19.
103 mstari wa 19 Zaburi. Mmezoea kwenda mbinguni.
Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni, na ufalme wake unavitawala vitu vyote.
So the Lord has established his throne in heaven,
Bwana ameweka kiti chake cha enzi kule mbinguni,
and his kingdom
lakini ufalme wake
rules over all.
unatawala dunia nzima na kila kitu.
Hallelujah. It rules over all.
Unatawala kila kitu.
It does not just rule Sunday.
Sio tu
Church service on Sunday.
ibada ya Jumapili.
And God does not just rule the church.
Na Bwana hatawali tu kanisa,
He rules over all.
anatawala uumbaji wake wote, kila kitu.
He rules governments, nations.
Anatawala serikali, mataifa,
He rules politics.
anatawala siasa,
Everything is under him.
kila kitu kiko chini yake.
So the king, the children of the kingdom,
Kwa hiyo sasa watoto wa ufalme moja
number one, they live to bring God's rule on earth.
wanaishi kuleta ule utawala wa Mungu duniani.
That's why in Matthew 6 verse 10,
Ndio maana Mathayo 6 mstari wa 10 Biblia inasema
the Bible says, thy kingdom come
ufalme wako uje
and thy will be done on earth.
na mapenzi yako yafanyike hapa duniani.
That's how they were singing here.
Ndicho nilichokuwa naimba hapa, nikaupenda wimbo, ufalme wako uje.
I liked the song. Thy kingdom come. Now, how will the kingdom come?
Sasa ufalme utakujaje?
You are the ambassadors.
Nyinyi ndio mabalozi.
Wherever you are, God wants to rule through you.
Popote ulipo, Mungu anataka kutawala kupitia wewe.
The problem where the church has erred,
Na tatizo ambalo kanisa limekosea,
we have preached the church
tumehubiri kanisa
instead of preaching the kingdom of God.
badala ya kuhubiri ufalme wa Mungu.
The message God gave the apostles was preach the kingdom of God.
Ujumbe hapa Mungu aliwapa wale mitume, aliyosema wakahubiri ufalme wa Mungu.
So what is the kingdom?
Sasa ufalme ni nini?
When we talk of kingdom,
Tunapozungumzia ufalme,
it comes from two words.
neno la Kiingereza lina king na dom, anasema linamaanisha limeunganishwa maneno mawili, mfalme na utawala wake.
Yes, exactly. The king and domain. Exactly. So when we say kingdom, we are talking about the government of God.
Tunapozungumzia sasa ufalme wa Mungu, maana yake serikali ya Mungu,
Exactly. That's the word. The rule of God.
utawala wa Mungu.
So when we say thy kingdom come,
Tukisema ufalme wako uje,
we are saying thy government come.
tunasema serikali yako sasa ije ndio itawale.
Oh, I can preach.
I can see.
Because when the kingdom comes, when the government of God comes, there can be no sickness.
Kwa sababu ufalme unapokuja, serikali ya Mungu inapokuja, sorry,
There can be no sickness.
hakutakuwepo magonjwa, hakutakuwepo umaskini,
There will be no poverty. Because where he rules.
kwa sababu anatawala.
So they asked Jesus, do you know why they killed him?
Wakamuuliza Yesu, unajua kwa nini walimuua Yesu?
Do you know why they killed him?
Unajua kwa nini walimuua?
Because they said, you call yourself a king.
Wakasema wewe unajiita mwenyewe mfalme.
And they said, are you a king?
Wakamuuliza, kwani wewe mfalme?
And you know, he never denied.
Hakukataa.
He said, you have said so.
Akasema ndio unasema hivyo.
And you know what he said?
Unajua kwa nini alisema?
My kingdom is from another place.
Akasema ufalme wangu unatoka mahali pengine.
So it is coming.
So, kwa hiyo ufalme unakuja, umekuja kutoka sehemu nyingine.
It has come from another place. And when the kingdom of God comes, there shall be healing.
Na ufalme wa Mungu unakuja, kutakuwa na uponyaji, kutakuwa na kufunguliwa, kutakuwa na mafanikio.
There shall be deliverance. There shall be breakthroughs. That's why you cannot preach the kingdom of God without power and without demonstration.
Ndio maana huwezi ukahubiri ufalme wa Mungu bila nguvu na udhihirisho.
Listen to this.
Sikiliza hii.
So our job is to bring the kingdom of God where God has planted you.
Kwa hiyo kazi yetu ni kuleta ufalme wa Mungu pale Mungu alipokuweka, unapoishi, shuleni, kazini, kama askari, sokoni,
In school, at work, as a police officer, in the market, you are carrying the flag of the kingdom.
unabeba bendera ya ufalme
Hallelujah. And you are bringing the kingdom right where you are.
na unauleta ufalme pale ulipo.
Rakatoroboshita Baba. Look at number 3.
Tatu,
People of the kingdom,
watu wa ufalme
they extend God's governance in institutions where they are.
wanaupeleka utawala wa Mungu, serikali ya Mungu kwenye taasisi walioko huko,
Universities.
chuo kikuu.
Let me give you an example.
Hebu tutoe mfano.
My bishop here.
Askofu wangu hapa,
Oh my goodness. When we just first met, 1984,
tulipokutana mara ya kwanza 1984, ilikuwa mwezi wa 4,
it was in April. I'm not going into that testimony because of time. Finally, I was at his home.
tukaenda nyumbani kwake.
Jesus. He had a very powerful ministry to the students.
Alikuwa na huduma yenye nguvu mno kwa wanafunzi.
He was not a pastor.
Sikuwa mchungaji,
He was a lecturer
nilikuwa tu mhadhiri na mke wangu,
together with his wife. But the people they led to Jesus,
lakini watu niliowaleta kwa Yesu,
some are bishops, some are pastors.
wengine maaskofu, wengine wachungaji.
He did it not as a pastor.
Sikufanya zile kazi kwa sababu mimi ni mchungaji.
He did it because he loved Jesus as a lecturer.
Nilifanya vile kwa sababu nampenda Yesu tu kama mhadhiri tu.
And I remember one day, he took me to Mwanjelwa Market there.
Nakumbuka siku moja alinipeleka sokoni kule Mwanjelwa kule.
He had a megaphone, mega speaker.
Alikuwa na ile speaker mkononi ile.
And And he began to preach alone.
Akaanza kuhubiri.
And I was there, the two of us.
Nilikuwepo pale.
He has lived the gospel.
Ameishi Injili.
So when I'm talking about bringing the kingdom of God where you are, I saw him do it.
Ninazungumzia kuuleta ufalme wa Mungu pale ulipo. Nilimuona huyu akifanya.
And he invited me, and I preached to the students.
Akanikaribisha, nikampeleka darasani, akahubiri kwa wanafunzi.
And some of the students gave their lives to Jesus.
Kuna wanafunzi wengine wakatoa maisha yao kwa Yesu, akiwemo Ndegi.
Ndegi is one of them. Hallelujah, hallelujah. Are you hearing what I'm saying? What are we preaching?
Tunahubiri nini?
Pastors, listen.
Wachungaji msikilize.
We have raised church members, but we have not raised kingdom people.
Tumewatengeneza washirika wa makanisa lakini sio watu wa ufalme.
There is a very big difference between church members and kingdom people.
Kuna tofauti kubwa sana kati ya washirika wa makanisa na wana wa ufalme.
And the Bible says since the days of John the Baptist,
Anasema Bwana Yesu kwamba toka siku za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu
the kingdom of God is forcefully advancing.
unasukumwa mbele kwa nguvu.
It moves with force and power.
Inakwenda kwa nguvu.
Kingdom people, they rule in the midst of enemies.
Watu wa ufalme wanatawala katikati ya maadui.
In the midst of hostilities, they don't quit, they don't give up.
Katikati ya uadui hawakimbii wala hawaachi.
Kingdom people, they create wealth for the kingdom of God.
Watu wa ufalme wanatengeneza mali kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
They are anointed to make money, create money.
Wamepakwa mafuta ya kutengeneza fedha au mali kwa ajili ya ufalme.
They may not be preachers.
Wanaweza wasiwe wahubiri.
They may not be prophets.
Wanaweza wasiwe manabii.
But they have the anointing to create wealth.
Lakini wana mafuta ya kutengeneza fedha na mali.
Ladies and gentlemen, the weakness of the church, the weakness of the church, it's not lack of evangelists.
Udhaifu wa kanisa, udhaifu wa kanisa sio kwa sababu tu hakuna wainjilisti.
It's lack of money.
Tatizo la pesa, hamna pesa.
It's money.
Hamna hela.
There is a principality
Kuna mkuu wa giza wa umasikini na ufukara aliokaa kwenye kanisa.
of poverty that is sitting on the church that must be uprooted.
Yule mkuu wa giza yule aliokaa wa ufukara aliokaa kwenye kanisa lazima ang'olewe.
Listen.
Sikiliza.
So the kingly anointing
Kwa ule upako wa kiufalme
releases kingdom financiers.
huwa kawaida unafungulia fedha za ufalme.
Yes. Where are the men and women here
Wako wapi wanaume na wanawake hapa
who are anointed in the marketplace to make money?
ambao wamepakwa mafuta huko masokoni kutengeneza fedha?
Isaiah 45 verse 3, what does it say? 45 verse 3.
Isaya 45 mstari wa 3.
Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pa siri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako.
I will give you money hidden in dark places.
Nitawapeni fedha hata zilizofichwa gizani huko.
And I came to let you know,
Na nimekuja kukuambia
God is raising another generation.
Mungu anainua kizazi kingine.
And restoration shall never be the same.
Na restoration haitabaki kuwa vile.
Will never be the same.
Haitakuwa vile vile.
And I want to confess, we are not poor.
Na mimi hata kukiri, sisi sio maskini, sio mafukara.
That is the word which is in us.
Sio mafukara.
We are not poor.
Sisi sio mafukara.
Where you are sitting right now,
Hapo unapokaa,
this will be the platform, the altar.
Hapo unapokaa itakuwa tu madhabahu.
The building will go outside there.
Jengo hili,
Say something.
Hili jengo litakwenda huku, litajengwa kuelekea kule. Hapa ulipo hapa itakuwa madhabahu hapa pote.
This is just the stage.